Mubtilatu salah. Tabtulu salatu bi 14 khaslatan, itabatilika swala kwa mambo 14. Swala itabatilika kwa mambo 14. Jambo la kwanza, bil hadath, kwa hadath. Mtu akipatwa na hadath ndogo au kubwa, ametokwa na upepo ndani ya swala, amepatwa na hadath ndogo, swala yake imebatilika hata kwa kusahau. Kwa hiyo atakayekosa tahara na hali ya kuweko ndani ya swala, swala yake imebatilika. Wa biwuqu'i najasa, na kwa kutuka najis, in lam tulqa halan, isipotupwa pale pale. Pengine mjusi amekutia kinyesi katika kanzu yako wakati uko ndani ya swala, na kinyesi chake ni najis, ukakiacha hivyo hivyo, swala yako imebatilika. Lakini ukakiondosha haraka pale, swala haijabatilika. Min ghairi hamlin, pasi na kuichukua, yani isikawa umeondosha kwa kuichukua, umeibeba. Sawa. Jambo la pili, wankishafi al-aura, kwa sababu narudi kule kule inaotofisha bil hadath, wa binkishafi al-aura, na kwa kufunuka aura, yani uchi. Illa tustar halan, usipositiriwa pale pale. Pengine umeswali umevaa kitambi, umevaa kikoi, mara ukaja upepo kikoi kikafunguka, ukabaki uchi. Sasa ukurudisha pale pale ukakivaa, ukiweza kurudisha pale pale haina neno, swala yako haijabatilika. Lakini kama ukufanya hivyo swala itakuwa imebatilika. Wanutqi biharfaini, na kutamka herufi mbili, au harfin mufhimin amda, au harfu moja yenye kufahamisha kwa maksudi. Wamefanya hivyo kwa maksudi. Mfano ukasema qi, kumwambia mtu qi, min alwiqaya, kwa maana jikinge. I kwa Kiarabu ni neno moja tu, lakini maana yake ni fi'il amri, kwa maana hifadhi. Fi min alwafa, tekeleza. Ukasema maneno kama hayo ndani ya swala, harfu wahid mufhim, kwa maksudi, swala yako itakuwa imebatilika. Lakini kama kuna sabqul lisani, ulimi umeteleza tu, umetanguliwa na ulimi, swala haitabatilika. Au mtu akiwa hajui uharamu wa jambo hilo, atapewa udhuru kwa yule ambaye amesilimu karibuni, kama hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Sawa, hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami alipozungumza ndani ya swala, amepewa udhuru kwa lini. Wa bil muftiri amda, na kwa chenye kufunguza kwa maksudi, ukafanya jambo ambalo lamfunguza mwenye kufunga. Sawa, kwa mfano kula na mfano wa hao, kunywa ndani ya swala, haya yanafunguza kwa aliyefunga, basi pia anabatilisha swala. Wa bil akli alkathiri nasiya, na kwa kula sana hali ya kusahau. Kama kula kidogo kwa kusahau umeruhusiwa, lakini sana wala tu na uko ndani ya swala, ni amesahau bwana, sasa itakuwa swala ya vipi? Wala tu wala tu, alafu umesahau. Wa thalathi harakati mutawaliyatin, na harakati tatu zenye kufuatana, walau sahwa, japokuwa kwa kusahau. Sawa, mtu akatembea hatua tatu mfululizo au nne tano, pa pa pa, enda kwenda wapi? Anasogea huko kidogo, haitafaa. Lakini kama kwa maslaha ya swala, baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba jambo hilo si katika ile kutufunguza, yenye kubatilisha swala, kama ni kwa maslaha ya swala. Miongoni mwa maslaha ya swala ni kufuata uwazi ulio katika safu ya mbele. Mathalan, wewe uko safu ya nyuma, safu ya mbele kuna uwazi, ukataka kuunga kwenye safu, hii ni maslaha ya swala. Au kufuata sutra pia ni maslaha ya swala, hapana vibaya. Shafiia wao wamezungumza kwa itlaqi tu, mtu akatembea ndani ya swala, mara yuko huku, tumeona kafunga swala kule, mara kashafika kule, katoka hapa kenda huku kenda kule. Wanasema harakati kama hizi zinabatilisha swala ikiwa ni mara tatu mfululizo. Walwathbati alfahisha, na kuruka kuliko kuwa kuovu, yani ukaruka sana juu, ukaruka kama vile unavyoruka wa Masai juu kabisa, uko ndani ya swala, haifai, tabatilisha. Wadharbatu almufrid, na pigo lilipotuka mpaka, umepiga labda ni mbu au kitu gani kwa nguvu kabisa, lakini ni kipigo kilichovuka mpaka, umepiga mkono au teke mathalan, Itakuwa umebatilisha swala yako. Wa ziyadati ruknin fi'liyin amda, na kuzidisha nguzo ya kitendo kwa maksudi. Nguzo ya kitendo umezidisha maksudi, umezidisha rukuu, umezidisha sujud, badala ya kusujudi mara mbili kwa sujudi mara tatu, badala ya rakaa tatu au nne ukaswali rakaa tano, au badala ya rakaa tatu ukaswali nne, au badala ya rakaa mbili ukaswali tatu. Wataqaddumi ala imamihi biruknaini fi'liyaini, na kumtangulia imamu wake kwa nguzo mbili za vitendo. Wewe uko mbele, imamu yuko nyuma, kwenye ushafika kwenye sujudi, imamu bado yuko kwenye sura al-Fatiha. Unaelewa? Imamu asoma Fatiha, wewe Allah sami Allah, lakini maamuma swala yako imebatilika. Watakhallufu bihima, na kukaa nyuma kwa hizo nguzo mbili, bighairi udhrin, pasi na udhuru wowote, kwa sababu utakuwa umfuati imamu wewe. Wa niyati qat'i sala, na nia kuikata swala, ukatia nia kabisa kwamba mimi nakata swala yangu sasa hivi, au baada ya rakaa moja kisha swali nitakata swala, sawa? Kwa sababu ile jazmu ya nia na muwadha na ile istishabu ya nia haiko. Ushakata nia wewe kwamba mimi sitaendelea na swala hii, mimi swala yangu ikifika rakaa ya pili imamu akiendelea, mimi nitakata swala. Kwa hiyo nia ya kukata swala, imamu kama atavuka aya hii, kuna aya akizivuka hapa, kama bado aendelea, nitakata swala, itakuwa swala yako imeshabatilika kwa sababu una nia ya kuikata swala. Wataaliku qat'iha bi shay'in, na kuitundika kuikata kwake hiyo swala kwa kitu, kwamba basi likija mimi nakata swala, sawa. Wenzangu wakishafika hapa nitaacha kuswali, nitakwenda kuswali mbele, naanza kabisa kuswali. Lakini kama jamaa wakifika hapa mimi naacha kuswali, swala yako ishabatilika. Acha kuswali sababu swala yako ishabatilika, sawa. Wewe kapanda ilo gari uende zako. Wataraddudi fi qat'iha, na kuzingazinga, yani kutatizika katika kukata kwake, nikate swala au niendelee, niache au niendelee, hivyo hivyo. Ukiwa na sura kama hii, swala yako itabatilika inda Shafi'iyya, sema swala yako imebatilika. Faslu alladhi yalzamu fihi niyatu al-imama arba'un, lile ambalo hulazimu ndani yake nia ya uimamu, kwamba yule anayeswalisha sasa awe na nia ya uimamu, ni mambo manne: aljumua, swala aljumua, walmuada, na swala yenye kurejewa. Kama swala inahitaji kurejewa, basi awe na nia hiyo ya imama. Walmandhuratu jama'atan, na swala yenye kuwekewa nadhiri hali ya kuwa ni kwa jamaa. Walmutaqaddimatu fil matar, na swala yenye kutangulia kwa sababu ya mvua. Walmutaqaddima, na swala yenye kutangulia, yani almajmu'a bil matar jamu taqdim, yenye kukusanywa kwa sababu ya mvua kwa jamu ya taqdim, lazima kuwa na nia imam. Wao wanasema hivyo katika jitihadati zao wanawachuoni. Shurutu alqudwati 11, sharti za kufuata ni 11 ili na wewe uwe maamuma. Ili sasa wewe uwe maamuma kwenye swala hiyo na uwe umepata jamaa, kuna masharti mangapi? 11 lazima yatimie. Alla ya'lama butlana salati imamihi, ni kutokujua kubatilika swala ya imamu yake, bihadathin au ghairihi, kwa hadath au kwa kitu kingine. Lakini ukijua kwamba imamu wangu swala yake batil, kwa nini? Nguo yake pale imepasuka, akiinama yuko uchi, anaswali uchi pale. Ushajua kwamba imamu huyu swala yake huyu imebatilika. Au imamu nguo yake ina kinyesi, ushajua kwamba swala yake ni batili kwa kuwa ana kinyesi, ana najis kwenye nguo yake, haitafaa kumfuata kwa sababu ushajua ubatilifu wa swala ya nani? Ya imamu wako, hata kama yeye mwenyewe hajui. Katika vitu ambavyo vimeafikiana wanawachuoni juu ya ubatili wake, kama vile hadath na kufuru, kwa hiyo imamu kakufuru. Au pia kuitakidi, kwa mfano watu wawili wanaotatizika katika kibla, wewe unayakini kwamba kibla ni huku kaskazini, huyu imamu pengine mko labda maporini, mko jangwani, mko mahali hamjui kibla kiko wapi, mkatatizana. Wewe unayakini kwamba kibla ni upande huu, yeye akwambia kibla ni huku.
Sawa, akaelekea upande ambao wajua kwamba huku sio kibla, haifai kumfuata. Sawa, sio kwamba basi wewe mimi nakufuata, lakini wewe elekea huku, mimi naelekea huku, ikawa kila mmoja elekea kwako. Wewe ushajua ubatili wa swala ya imamu wako, kwa hiyo haitafaa kumfuata hata kwa ijtihadi ikiwa liko hilo, au hata kwa maji ya aina mbili. Mathalan, kuna maji hapa yamenajisika haya na haya yako tahara, ukamwambia maji najisi, haya bwana sio haya ni haya, mkaanza kubishana, yeye akatawadhia yale yaliyo najisi, anasema haifai kumfuata. Au katika nguo mbili zilizonajisika, wewe wajua ni hii ndio iliyonajisika, akamwambia hapana ni ile, akaivaa ile ambayo wewe waona unayakini kwamba hii ndio iliyonajisika, haitafaa kumfuata. Sawa. Wala ya'taqida wujuba qada'iha alayhi, na kutokuitakidi uwajibu wa kuilipa kwake juu yake. Kama vile wewe wajua kwamba imamu huyu ana wajibu wa kuilipa hii swala, kuwa yeye ni muhdith, hana tahara, sawa, kwa hatafaa kumfuata. Wa alla yakuna ma'muman, na kutokuwa yeye ni maamuma, kwa maana huyu imamu unayemfuata, sawa, na yeye ni maamuma wa imamu yuko mbele yake, haitafaa. Lakini huyo imamu wake akitoa salamu tu, yeye tayari shakatika ule maamuma, itafaa kumfuata. Kuna watu walitafsiri makosa kusema wala yakuna maamuman, kwa maana hata kama alikuwa yeye ni maamuma hapo awal na sasa si maamuma tena, anaendelea na swala munfarid, bali anasema haifai kumfuata. Yafaa, sawa, yafaa kumfuata, bali uweze ukaswali wewe ukaswalisha, pengine ukaswalisha rakaa mbili, labda isha, maghribi na isha, sio wewe ukawa imamu ukatoa salamu, yule akawa aendelea, alafu wewe ukaja ukaunga tena kwake, ukawa imamu, ukawa ni maamuma kwake, ambaye ulimswalisha pale, lakini yule endelea, yule ni mukimu, wewe musafiri, tafaa kuunga pale. Yule yule akawa ambaye ulimswalisha kuwa wewe ni imamu, yeye akawa maamuma, lakini yeye aendelea, wewe ushatoa salamu, nafaa kuunga kwake, kwa sababu ule uimamu na umaamuma ulikatika wewe ulipotoa salamu. Kama mjaelewa mtakuja kuelewa huko mbele siku nyingine. Wala ummiyan, wala asiwe imamu ni ummi, kwa maana mtu asiyejua kusoma, man la yaqra wala yaktub, hajui Fatiha. Vitabu vya fiqh ikisema ummiyan, mtu mjinga, wanamkusudia asiyejua kusoma Fatiha, ambaye hawezi kuisoma vizuri Fatiha. Mtu yoyote ukimsikia hajui kusoma vizuri Fatiha, basi ujue ni ummiyun, ni mtu mjinga. La yuhsinu harfan min al-Fatiha, kuna herufi katika Fatiha hawezi kusoma vizuri. Wala zwalin, ummi huyo, ummiyun, ghairi al-maghzubi, ummiyun. Sawa, haifai kumfuata mtu kama huyo. Wala yataqaddama ala imamihi fi al-mawqif, na kutomtangulia imamu wake katika kisimamo. Sawa, Shafiia wao wamelisema hilo, na kwa maana wanaona kwamba kulingana sawa na imamu ni makuruhu, ni makuruhu, lakini sawa sawa awe nyuma ya imamu. Lakini kauli iliyo sahihi ni kwamba wanaposwali watu wawili, imamu na maamuma, basi watasimama sawa kwa sawa sawa, bega kwa bega, sawa, hata simama nyuma yake. Na suala la kumtangulia imamu, watu wakaswali mbele ya imamu, haya ni masala marefu. Kama kuna hitajio la hivyo, baadhi ya wanawachuoni wameruhusu katika baadhi ya misikiti, na hili ni jambo linafanyika katika Al-Haramain, misikiti mitakatifu, si makosa. Katika baadhi ya akwali za wanawachuoni, jambo linalofaa kwa hali kama hiyo. Msikiti umejaa, barabara zote huko zimejaa, lakini mbele kuna nafasi, pangeni safu mbele, sawa. Do, mmemtangulia imamu, swala hamna. Madhhabi ya Shafi'i wanasema hakuna swala, sawa, msubiri mswali jamaa nyingine. Madhhabi nyingine wanasema hapana, inawezekana hilo na ni jambo lenye kujuzu, wala basa, kwa sababu hakuna makatazo kwanza juu ya hilo. Wa yajtamia fi masjidin, na kukusanyika katika msikiti mmoja. Waliyalama intiqalati imami, na kujua maguro ya imamu wake, yani kule kugura kwa imamu wake, kwamba sasa imamu anakwenda katika rukuu, sasa imamu anakwenda kwenye itidali, sasa imamu anakwenda kwenye sujudu. Awe anajua, sio Allahu akbar, yeye ajui sasa hiyo ni rukuu au Au nini hiyo sasa? Ngoja nirukuu tu, Allahu akbar, lakini kwa dhana tu haitafaa, akisia tu. Pengine imamu kasujudu sijda tilawa huko, Allahu akbar, hiyo nini hiyo? Akarukuu. Au imamu arukuu akajua tilawa, akaenda Allah. Lazima ajue kitu gani kinachofuata, imamu anaelekea wapi, na kukujua hile kwa kumuona imamu, sawa, na kusikia sauti yake, au kwa kuwaona wanaomuona imamu, au kwa kuziona safu zilizokuwa mbele. Kwa hiyo utazifuata safu zile kwa kujua, kwa kufanya hivyo. Waitamia fi masjid, na kukusanyika katika msikiti mmoja, au fi 300 dhira'in takriban, au katika dhiraa 300 kwa takriban, kwamba muwe katika msikiti mmoja au katika sehemu ya wazi safu zimeungana, au kama kutakuwa kuna masafa baina yako wewe na imamu, sawa, basi sisizidi zaidi ya dhiraa. Tusema dhiraa aliyad ni hii, mtu kupima hivi kiasi cha futi 2.5 hivi takriban. Kwa hiyo isizidi zaidi ya dhiraa 300 mbali, lakini wanasema hivyo kwa kipimo gani, kwa dalili ipi? Ni ijtihadi tu, sawa. Wa yanwi alqudwata au aljamaa, na kunuia kufuata au kunuia jamaa. Wa yatawafaqa nadhmu salatayhima, na kuwafikiana utungo wa swala zao. Anakusudia nini? Kwa maana swala unayoswali wewe na swala ya imamu wako ziwe zinafanana, basi isiwe yule aswali swala ya janaza, wewe aswali salatu dhuhuri. Allahu akbar, amenyanyua mikono, Allahu akbar, takbiratul ihram ni Allahu akbar, takbira pili Allahu akbar, yeye amesimama anasoma nini? Labda anasoma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wewe warukuu, Allahu akbar, takbira ya tatu, wewe wanyanyuka. Sasa swala zenu ziko tofauti, utungo wake ni tofauti, hamna kufuata hapa. Au yeye aswali salatu al-Eid, wewe waswali rak'atain lillahi ta'ala. Kwa ziafikiane, uafikiane utungo wa sala zao, ziwe swala zao zinaafikiana katika matendo ya dhahir. Kwa hiyo haitasihi kuswali swala ya faradhi nyuma ya imamu anayeswali swala ya kupatwa jua, au nyuma ya imamu anayeswali swala ya janaza na kinyume chake. Wala yukhalifahu fi sunnatin fahisha, fahishati almukhalafa, na kutokukhalifu maamuma, kumkhalifu imamu katika sunna iliyokuwa kule kuwa kuovu kule kukhalifu. Sawa, maamuma asimukhalifu imamu wake katika sunna ambayo kumkhalifu kwake kunakuwa ni kubaya sana, kama vile ukimkhalifu imamu katika at-tashahhud al-awwal. Imamu amekaa tashahhud al-awwal, wewe ukasimama sema ile si sunna tu, haitafaa. Itakuwa hapo hakuna nini, hakuna mutaba na hakuna jamaa tena. Wa yutabi'ahu, na kumfuata imamu. Hii ni ya 11. Sharti ya kusihi qudwa ni kumfuata imamu. Ikawa wewe wamfuata imamu wako katika mahali, wamfuata imamu wako katika vitendo, katika ihramu, wewe wamfuata imamu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inma ju'ila liimamu liutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Sasa wewe utakiwa ufanye hivyo. Sura au suwarul qudwa tis'un, sura au picha za kufuata ziko aina 9. Tasihu fi khamsin, utasihi katika sura 5. Qudwatu rajulin birajulin, kufuata mwanamme kumfuata mwanamme itasihi, imamu mwanamme, maamuma mwanamme itasihi. Wa qudwatu imra'atin birajulin, na mwanamke kumfuata mwanamme, imamu mwanamme, maamuma mwanamke itafaa. Wa qudwatu khuntha birajulin, na kufuata khuntha, mtu mwenye tupu mbili, ya kike na ya kiume, sawa, kumfuata mwanamme itafaa. Wa qudwatu imra'atin bi khuntha, na kufuata mwanamke kumfuata khuntha, kwa maana imamu ni khuntha, sawa, maamuma ni mwanamke, sawa. Wa qudwatu imra'atin bimra'atin, zote zinafaa, na mwanamke kumfuata mwanamke itafaa. Watabtulu fi arba'in, Na kutabatilika kufuata katika sura nne. Qudwatu rajulin bimra'atin, kufuata mwanamme kumfuata mwanamke, yani mwanamme kumfuata mwanamke. Hakuna imamu mwanamke atakayemswalisha mwanamme hata kama akiwa ni mtoto mdogo huyo maamuma. Wa qudwatu rajulin bi khuntha, na mwanamme kumfuata khuntha, mtu mwenye tupu mbili ya kike na ya kiume. Wa qudwatu khuntha bimra'atin, na khuntha kumfuata mwanamke, imamu ni mwanamke naye ni khuntha, huyu maamuma, haitafaa. Wa qudwatu khuntha bi khuntha, na khuntha kumfuata khuntha mwenzake, kila mmoja aswali peke yake. Kwa Shafi'i wanasema sura hizi nne ni batila za qudwa. Katika madhhabi nataka niseme kitu kimoja, katika madhhabi ambazo wamekithirisha katika furu'ul masail, hakuna kama madhhabi Shafi'i. Vitu vidogo vidogo hapa pana afadhali, ukisoma kwenye al-muqaddima utaviona vitu vidogo vidogo wanavitaja, wa wanimu dhubabi na mavianzi sio vitu gani, yani kila kitu vidogo vidogo, walbatharati na viwe, unaona masaili madogo madogo hivyo umeyataja kwa mengi. Kwa hiyo furul masaili kwa yako mengi. Haya, faslun shurutu jami'i taqdimi arba'a, sharti za jamu taqdimi, jamu ya taqdim, kutanguliza swala. Kwa mfano swala ya alasiri kuiswali pamoja na swalatu dhuhuri katika wakati wa dhuhuri, au swala ya maghribi kuiswali pamoja na isha katika wakati wa maghribi, inaitwa jamu takdimi. Sasa sharti za jamu takdimi ni nne. Albadaatu bil ula, ni kuanza na ile swala ya kwanza, kama ni ya dhuhuri na alasiri, katika wakati wa dhuhuri iswaliwe dhuhuri kwanza, usianze asri. Wa niyatul jam'i fiha, na nia ya kukusanya katika hiyo swala ya kwanza, ile nia ya kukusanya iwepo tangu swala ya kwanza. Walmuwalatu bainahuma, na kufululiza baina yao, pasiingie kukatika ikawa watu washakwenda zao majumbani, jamani njooni tuswali swala nyingine, watu washaondoka zao na kila kitu kimeisha, haitafaa. Wanasema wadawamu udhri, na kudumu udhuru. Udhuru ni kama vile safari, udhuru ni kama vile mvua. Asafaru fi haqqi almusafir, safari kwa haki ya musafir, na matar fi haqqi madha, fi haqqi almuqim, kwa haki ya muqim. Kama kutakuwa na mvua, basi mvua iwe yaendelea mpaka swala ya pili, isiwe ilikatika tangu jana, au tumeswali swala ya kwanza mvua ishakatika, udhuru umeondoka, bado tuswali jamu ya takdimi. Wasema hapana, Shafiia wao. Alafu katika masala ya jamu kwa ajili ya mvua, wanawachuoni wote wamekataa jamu ya dhuhuri na alasiri kwa ajili ya mvua. Hanafia hawakubali, Malikia hawakubali, Hanabila hawakubali, Shafiia ndio wanaokubali, ndio madhhab maamul. Wale mashafi wenyewe hawafanyi, na wale ambao hawaupendi ushafi pengine au wanaopiga vita wanaokhurafi ndio wanaofanya, lakini kwa masharti wanayotaka wao. Mnifahamu? Shafia wenyewe hawafanyi, hata mvua yenyewe, hata mvua ya mawe na radi juu hawafanyi jambo. Na wao ndio walikuta Imam Shafi na watu wake ndio wanasema jamu baina dhuhuri wal asri kwa ajili ya matar iko, lakini kwa masharti haya ambayo wameyataja. Sawa, nitakuja kutoa maelezo mara nyingine, kwa sababu pia kuna talbisati zinazofanyika na pia kuna uzembe unaofanyika, watu wanatasahali katika jambo hili kidogo tu jamu. Tutakuja kutoa maelezo insha Allah katika sehemu yake. Shurutu jami taakhiri ithnan, sharti ya jamu ya taakhiri ni mbili. Niyatu taakhiri ni nia ya kuchelewesha, waqad baqiya min waqti al-ula ma yasauha, na hali ya kuwa kumebakia katika wakati wa ile swala ya kwanza kiasi ambacho kinaikunjukia ile swala ya pili, au kile ile swala ile ya kwanza. Niyatu taakhiri ni nia ya kuchelewesha, waqad baqiya, na hali ya kuwa kumebakia min waqti al-ula, katika wakati ile wa swala ya kwanza, ma kiasi ambacho yasauha, inaitosheleza inaikunjukia hiyo swala. Kwa maana anasema hapa katika moja ya sharti zake za jawazu jamu taakhiri ni mtu kuwa na nia kwamba hii swala hii ya dhuhuri hii sitaiswali sasa, Nitaiswali na swala ya asri katika wakati uko safarini, na hali ya kuwa wakati upo wa kuweza kuiswali ile swala ya kwanza. Sawa. Wadawamu al-udhri ila tamami thania, na kudumu udhuru mpaka kutimia ile swala ya pili, mpaka kutimia swala ya pili, udhuru bado upo. Kama ni udhuru wa safari bado upo, kwa maana ya kwamba kama udhuru utakuwa umeondoka, ushafika mjini kwako, umetoka mji, umetoka ulikotoka, umesema nitaswali jamu ya taakhiri mathalan katika mahali fulani, mara ukajikuta ushafika mjini katika mji wako, na wakati ni wakati wa ile swala ya kwanza ambayo ni swala dhuhuri, utaswali ya dhuhuri tu, hutaendelea na swala ya asri kukusanya, kwa sababu wewe huna udhuru tena, udhuru umeisha kwa kuwa ushafika nyumbani. Shurutu alqasri sab'a, sharti za kukusuru swala ni saba. An yakuna safaruhu marhalatain, ni kuwa safari yake ni marago mawili, marhala mbili, yani siku mbili zenye kulingana sawa. Katika hali ya kwenda kuna siku mbili, ndio inaitwa marhala mbili, marago mawili. Umelala mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa namna ulipotembea umelala mara ya kwanza, mara ya pili. Kuanzia hapo sasa mwendo wa safari hiyo utapunguza swala. Masala ya jamu na taksir, taksiru sala au kasru sala na tahdidu almasafa, hili linatajwa na wanawachuoni wote katika vitabu vya fiqh, lakini wengi katika wanawachuoni muhaqiqin wanaona kwamba hakuna tahdidu almasafa, na miongoni mwa waliosimamia hilo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sema hakuna tahdidi ya masafa kwa kilomita fulani, bali kile itakachoitwa safari itakuwa hiyo inasilihi ndani yake udhuru wa safari urfan, kwa ahda, kwa urf. Wa yakuna mubaha. Shafiia wao wanasema ili uchukue udhuru wa swala kupunguza na kufanya jamu, iwe safari ni kuwa safari ni ya halali. Kama wewe wasafiri kwenda mahali ni safari, lakini safari yako ni ya maasi, watoka hapa wenda Arusha, lakini kuna maasi wayafata huko, si mubaha, basi haitafaa wewe kwa wewe kufanya jamu wala kufanya kasru. Kama Ramadhani huruhusiwi kufungua, sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu safari yako sio mubaha. Wamepingwa na wanawachuoni wengi, lakini wao ndio msimamo wao, asitarakhasi mtu hapa kwa jambo la maasi. Umefahamu? Walilmu bijawazi alqasri, na kujua kujuzu kupunguza swala. Sio kwamba yeye aona watu wapunguza tunataka kupunguza, la, awe ajua. Wa niyatul qasri inda al-ihram, na nia kufanya kasru wakati kuhirimia, wakati wa takbiratul ihram, wakati wa nia pale na takbiratul ihram, iwe nia yako wewe ni kuswali kasru. Sio ushaswali waswali la asri hukuwa na nia kasru, lakini ushaswali umeshamaliza rakaa ya kwanza, sema ngoja ni swali mbili tu hii. Nasema hapana, isiwe hivyo. Wa antakuna as-salatu rubaiyatan, na kuwa swala ni yenye rakaa nne. Wa dawamu safari ila tamamiha, na kudumu safari mpaka kutimia kwake hiyo swala. Wala yaktadia bimutimmin fi juz'in min salatihi, na kutokumfuata mwenye kutimiza katika sehemu ya swala yake. Jambo hili pia ndani yake kuna kauli tofauti kidogo, kwa maana kwamba wewe ukija msikitini ukiwakuta watu wanaswali salatul asri na wewe ni musafiri, maadamu wale wanatimiza, ukiunga kwao utatimiza, utaswali, utafanya kasr. Haya ndio madhhabi ya Shafiia. Iko kauli ya kuonyesha kwamba utapunguza hivyo hivyo, iko wala yaktadia bimutimmi. Shurutu aljum'ati sita fi juz'in min salati, katika sehemu katika swala yake, maadamu hajatoa salamu ukamuunga wewe pale yule mutimu, sawa, basi wewe utatimiza swala yako na hutafanya kasr. Nende ibaki sehemu kubwa bado eh? No. Faslu shurutu aljum'ati sita, lakini kunaeleweka au tuna spidi sana? Naelewa? Shurutu aljum'a sita, sharti za swala aljum'a ni sita. An takuna kulluha fi waqti adh-dhuhri, ni kuwa yote iko katika wakati wa dhuhuri. Na hapa pana khilafu. Hanabila wao wanaona kwamba yafaa kuswaliwa Ijumaa kuanzia wakati wa dhuha, Wakati wa dhuha mpaka wakati wa dhuhuri wote ni wakati wa nini? Ni wakati wa kuswaliwa aljumaa. Kwa maana kwa mujibu wa madhhabu ya Hanbal unaweza ukaswali Ijumaa saa 4 asubuhi. Sio sema no, la la, ujinga huo ni ujinga kwamba wewe hujui, lakini ndio madhhabu ya Hanabila wao wasema hivyo. Unaona dalili zao katika hili, na ndiyo maana wanasema haifai kufanya jamu baina ya aljumaa na al-asr. Kwa nini? Kwa sababu ya ihtimali na uwezekano wa kuswaliwa aljumaa katika wakati wa duha kabla zawal. Na ndio maana Sheikh Abdullah al-Mutlaq na wengineo na Sheikh Jibril na wengineo wanasema maadamu Hanabila wameiacha fiqh hii ya kuswali aljumaa wakati wa duha, basi ule udhuru wa kukataa kufanya jamu baina ya aljumaa na al-asr haupo tena. Sawa. Kwa hiyo wao wanaona kwamba Ijumaa inaweza kuswaliwa wakati wa duha. Shafi'i wanasema hapana, ni lazima iingie wakati wa dhuhuri ndio Ijumaa iswaliwe. Tena iswaliwe ndani wakati wa dhuhuri Ijumaa yote, isiwe rakaa moja imeingia kwenye alasiri. Pengine khatibu kahutubu masaa mawili siku hiyo, akasirika kweli kweli, akenda mpaka saa 9 kasoro. Sasa twaswali sisi rakaa ya kwanza tumeswali ndani ya wakati wa dhuhuri, rakaa ya pili imeswaliwa katika wakati wa alasiri. Swala ile Ijumaa haipo, swalini ya dhuhuri, kwa sababu haikuswaliwa ndani ya wakati. Wa antukama fi khittati albalad, na kuswaliwa ndani ya mipaka ya mji, isiswaliwe huko maporini, iwe ndani ya mipaka ya mji, isiswaliwe jangwani, yani katika majumba, katika khittat abniyati awtani limujammi'in. Hata kama nyumba zao ni za mbao, nyumba zao ni za miti au za udongo au za makuti, lakini mahali ambapo watu wanaishi. Wa antusalla jama'atan, na kuswaliwa kwa jamaa, isiwe aswali peke watu waswali peke yake, kila mmoja peke yake. Wa yakunu 40 ahrara, na kuwa ni waungwana watu 40, wanaume 40 waungwana. Wa an yakunu, na kuwa hao wenye kuswali 40 ahrara, ni waungwana 40. Idadi wametaja, wengine wasema 12, wengine hapana, lakini zote hizo ni jitihadati na hazina dalili juu yake, hazina dalili juu yake. Dhukuran, wawe wanaume, balighina, waliobaligh, mustawtinin, wenyeji, mustawtinin, watu wa mji wale wenyeji wenyewe wakazi. Hawa 40 wawe ni mustawtinin, wasio musafirun. Wao katika ikama wamekuja kwa biashara tu, kesho kutwa wanaondoka, wasiwe hao, wawe ni mustawtinun. Sawa. Kwa hiyo wengine wakaona sasa kama hatujatimia 40 basi itabidi tuswali Ijumaa alafu adhuhuri. Haya mambo yalikuwa yakifanyika katika miji, baadhi ya mashehe wakayapiga vita yakaondoka. Kama muona hamfai kuswali Ijumaa, swalini dhuhuri. Lakini ni hasara kiasi gani kwa kuswali Ijumaa, kwa sababu hamjafika watu 40, mko 39 na watoto 10 20, bado mwasema. Alafu hujaona katika misikiti wakifika wakaanza kuhesabu, mko wangapi leo? 1 2 3 4 5 40 tayari, tuswalini. Wenyewe wasema ushaona, tushatimia hapa, lakini kwa kukisia tu. Wala tasbiqaha, na wala isiitangulie Ijumaa hiyo, wala tuqarinaha, wala isiambatane na Ijumaa hiyo, isikutane Ijumaa hiyo jum'atun, na Ijumaa nyingine, fi dhalika albaladi, katika mji huo. Ikawa katika mji mmoja kwa swali ya Ijumaa mbili, alafu moja imetangulia, itakayotangulia itasihi, itakayokuja nyuma itakuwa haijasihi. Kwa maelezo haya, lakini hii ni kauli katika madhhabi. Zipo akwali nyingine kwamba ikiwa kuna maslaha ya kuswali zaidi ya Ijumaa moja itafaa, kama mwenye hashia ya Albajuri juu ya Aghaya ameeleza, na wengineo katika wanaochuoni wameeleza hayo, kwa maslaha hayo itafaa. Wa an yataqaddamaha khutbatan, na kutanguliwa na hiyo Ijumaa na khutba mbili, lazima kuwepo na khutba. Wa arkanu khutbataini khamsa, na nguzo za khutba mbili ni tano. Hamdulillahi fihima, kumhimidi Allah katika khutba zote mbili, uanze na alhamdulillah au innal hamdalillah, wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihima, na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizo khutba mbili. Shafi'i wao wanasema lazima khutba iwe hivyo. Walwasiyatu bittaqwa fihima, na kuwahusia watu kumcha Allah katika khutba hizo mbili. Usikum bitaqwallahi azza wa jalla, hivyo.
Wa qira'atu ayatin min alqur'ani fi ihdahuma, na kusoma aya katika Qur'ani katika khutba moja yao. Wa du'a lilmu'minina walmu'minati fil akhirah, na kuwaombea dua waumini na wanaume na waumini wanawake katika ile khutba ya mwisho. Sawa. Na khutba, lengo la khutba ni nini? Je, khutba ni kitu kimekuja kwa maana ni tauqifi, inatakiwa iwe kwa lafzi maalum, au khutba malengo yake ni waadh? Wale wanasema ni tauqifi wanasema haitasihi ile kwa Kiarabu, na wale wanaona kwamba malengo ya khutba ni waadh wanasema kwa lugha yoyote. Na haya ameyataja al-Imamu An-Nawawi katika sharh ya al-Muhadhab al-Majmu' sharh al-Muhadhab, ameeleza jambo hili. Lakini jambo la ajabu, kuna mashaikh wakubwa wa kisufi ambao waambiwa wengine wanajigeuza jigeuza wenyewe wakati wa kuoshwa, wakati wa kuzikwa, waingie kwenye makaburi wenyewe. Anasema sasa hivi imekuwa kuna mambo ya Ukristo, khutba tulio Kiswahili. Anasema ni mambo ya Kikristo kuiga manasara. Al-Majmu' yaeleza na jambo lipo, na wengine wakawa kwa sababu ya ufahamu wao mdogo waiga tu, khutba tule Kiswahili, khutba tule Kiswahili. Fiqh ya Shafi hawaijui wao, wajua maneno ya juu juu tu ya ku Allahu almusta'an. Shurutu alkhutbatayn 10, sharti ya khutba mbili ni 10. At-taharatu anil hadathain al-asghar wal-akbar, ni kujitaharisha na hadathi mbili, kubwa na ndogo. Kwa khatibu anapokuja mimbar asiwe na janaba wala asiwe amekosa wudhu, awe na tahara yake. Wataharatu anin najasati fi thawbi walbadani walmakan, na kutoharika na najisi katika nguo na mwili na mahali. Mahali aliposimama pawe pa kutahara, nguo yake kusafi tahara, kadhalika mwili wake. Wasatru al-aura, na kustiri aura, asihutubu akiwa yuko uchi. Walqiyamu ala alqadir, na kusimama kwa mwenye kuweza, asihutubu hali ya kuwa amekaa. Waljulusu bainahuma, na kukaa kati ya hizo khutba mbili, fauqa tumaninati salat, zaidi ya matulivu ya swala, atulizane pale, atulie zaidi ya utulivu wa swala. Walmuwalatu bainahuma, na kufuruliza baina hizo khutba mbili, sio anahutubu hutuba ya kwanza alafu atoka nenda nyumbani mara moja nitarudi, au ndazungumza huko alafu arudi tena atakale, la, pawe na muwalat. Walmuwalatu bainahuma wa baina as-sala, na kufululiza baina hizo khutba mbili na baina ya swala, baada ya khutba swala. Wantakuna bil arabiyya, na kuwa hizo khutba mbili ni kwa lugha ya Kiarabu. Sharti ya 8 hiyo. Anasema katika baadhi ya wanachuoni, kaunu arkanihima bilughati alarabiyya, ni kuwa zile nguzo zao ziletwe kwa lugha ya Kiarabu, yani aya ziletwe kwa lugha ya Kiarabu. As-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam iletwe kwa lugha ya Kiarabu. Alhamdu wathana iletwe kwa lugha ya Kiarabu. Alwasiyatu bittaqwa iletwe kwa lugha ya Kiarabu. Addu'a lilmu'minina walmu'minat iwe kwa lugha ya Kiarabu. Mingine yote sawa, iwe kwa lugha ambayo watakuwa wanaiweza. Kwa inkana hata akiwa khatibu na wenye kusikiliza ni Waajemi hawafahamu, lakini zile nguzo azilete kwa lugha ya Kiarabu. Wa yusmi'aha 40, na kuwasikilizisha watu 40, kwamba hiyo khutba iwe imesikiwa na watu kuanzia 40 na kuendelea. Wa antakuna kulluha fi waqti dhuhri, na kuwa yote katika wakati wa dhuhuri. Sawa. Aljanaiz. Wa an yusmi'aha 40, na kuisikizisha hiyo khutba kwa watu 40. Isma'u al-khatibi arkanaha 40 nafara, khatibu kuwasikilizisha wale wasikilizaji nguzo zake wale watu 40 ambao tanaqidu bihim aljum'a. Lakini kama mfano akisikia watu 39, basi khutba haijasihi.
Kuna hiyo ni asma kuna taadia ya
Naam, an yusmi'aha 40. Al-Imam Ash-Sharqawi rahimahullah ta'ala katika hashi ala sharh at-Tahriri anasema, fa in lam yumkin, isipowezekana kwa lugha ya Kiarabu, khataba wahidun minhum bi ayi lughatin shaa, atawahutubia wao mmoja wao kwa lugha yote anayotaka, bisharti an yafhama alhadiruna tilka al-lugha ala al-mu'tamad, kwa sharti ya kufahamu hao waliohudhuria lugha hiyo twendapo juu ya kauli al-mu'tamad.
Bikhilafi al-arabiyya la yushtaratu fahmu iyaha, kinyume na lugha ya Kiarabu haishurutishi kufahamu kwao, sawa, kama mara liannaha aslun wa ghayraha badalun, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio asli na isiyokuwa Kiarabu ni badal, sawa. Kwa hiyo hakuna mambo ya Uarabu, uzungu, sio kitu gani. Sawa, yasmaa 40 pia ni sawa, na kuisikia hiyo watu 40 hiyo khutba, lakini sisi tumzungumzia khatibu an yusmi'aha, na kuisikizisha hiyo khutba 40, watu 40. Alladhi yalzamu lilmayit arba'u khisal, ambayo yanamlazimu mayiti ni mambo manne: ghusluhu, kuoshwa kwake, wa takfinuhu, na kumkafini, yani kumtia katika sanda, wassalatu alayhi, na kumswalia, wa dafnuhu, na kumzika. Aqallu alghusli, uchache wa josho na kumosha mayiti, taamimu badanihi bilma'i, ni kukieneza kiwiliwili chake kwa maji, mwili wote uenezwe maji, ndio uchache wake. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake. Sasa kitaka kuleta ukamilifu, ayaghsila sawataihi, ni kuziosha tupu zake mbili, wa yuzila alqadhara min anfihi, na kumuondoshia uchafu katika pua yake, amsafishe kwenye pua, wa yuwadhiahu, na kumtawadhisha kama vile mtu anapotawadha kwa ajili ya swala atamtawadhisha, wa yadluka badanahu bisidri, na kuusugua mwili wake kwa majani ya mkunazi. Sasa hivi watu hutumia sabuni maalum. Wa yasubba almaa alayhi thalatha, na kumimina maji juu yake mara tatu. Aqallu alkafani thawbun ya'ummu, na uchache wa kafan wa sanda ni ile nguo itakayomuenea, nguo moja tutakalomuenea ndio uchache wake, ndio katika nguo moja basi. Wa akmaluhu lirajul, na ukamilifu wake kwa mwanamume thalathu lafaifa, ni mipindia mitatu. Thalathu lafaifa ni mipindia mitatu. Walilmar'a, na kwa mwanamke kamisu wa khimaru wa izaru wa lifafatan, ni kanzu na ushungi na kikoi au izar na mipindia miwili. Lakini kauli iliyo sawa, yani iliyokuwa na nguvu, hakuna tofauti baina ya sanda ya mwanamume na sanda ya mwanamke, wote ni thalathu lafaif. Arkanu salati aljanazati sab'atu, nguzo za swala ya jeneza ni saba. Al-awwalu niyya, kwanza ni niyya. Athani arba'u takbiratin, na ya pili ni takbira nne. Athalithu alqiyamu ala alqadir, ya tatu ni kisimamo kwa mwenye kuweza, kama hataweza kusimama atakaa. Arabi'u qira'atu al-Fatiha, nguzo ya nne ni kusoma Fatiha. Alkhamisu salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam ba'da athaniya, ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya takbira ya pili. Allahu akbar, takbira baada ya takbira ya pili kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asadisu du'a lilmayyit ba'da thalitha, na ya sita ni kumuombea dua mayit baada ya takbira ya tatu. Maimamu wengi wanafanya haraka sana hapa, ndio mahali muhimu kabisa kwenye roho ya swala ya janaza, kwa sababu tunatakiwa muombe mayit. Sasa mwingine haraka haraka kishamaliza Allahu akbar, wengine wanashindwa kumwombea ipasavyo mayit. Tayib, wa asabi'u salam, ya saba ni salam, tatoa salam. Aqallu alqabri, na uchache wa kaburi, hufra ni shimo, jishimo tulilochimbwa ndio uchache wake. Taktumu raihata, ambalo litaizuia harufu yake. Watahrusuhu min as-sibai, na litamkinga yeye na wanyama mbuawe, mafisi na wengineo wasije wakamfukua. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake kabri, qama wa bastatu, ni kiasi cha kusimama mtu na kunyoosha mkono, mtu aingie ndani alafu awe ananyoosha mkono, ndio akmali yake. Wayudhau khadduhu ala turabi, na kile litawekwa shavu lake, kitukuta chake litawekwa shavu lake katika turabu, katika mchanga. Wayajibu tawjihuhu ila alqibla, na kutapasa kumwelekeza upande wa kibla. Faslu yumbashu almayitu li arba'i khisal, hii ni faslu, atafukuliwa mayiti kwa mambo manne. Kuna mambo manne yakipatikana, basi itafaa kumfukua mayiti. Lilghusli, kwa ajili ya kuoshwa, lakini alizikwa hakuoshwa, atakiwa afukuliwe. Idha lam yataghayyar, ikiwa akiwa hajabadilika, pindi atakapokuwa hakubadilika. Lakini kama kashabadilika ndio basi, wale ambao wamemzika bila kumuosha atapata madhambi. Walitaujihihi ila alqibla, na kwa ajili ya kumwelekeza kwake upande wa kibla. Pengine walimzika wakamwelekeza kusini huko, kwa jua ndio kibla, baadaye kumbe kibla huku, kwa atafukuliwa aelekezwe kibla. Walilmali, na kwa ajili ya mali, idha dufina ma'ahu, itakapozikwa pamoja naye.
Pengine umetumbukiza pesa yako, saa yako imetumbukia kaburini mule, watu wakafukia, jamani saa ilitumbukia huko, kaburi litafukuliwa itolewe ile mali. Waislamu hawazikwi na mali na masanduku na viatu na suti, kanzu, vilemba, hapana. Utazikwa na sanda tu, yeye tu na sanda yake basi. Kwa kama kuna mali, kaburi itafukuliwa, mali itolewe. Walilmar'a idha dufina janinuha ma'aha, na mwanamke atakapozikwa mtoto wake au mwana wake wa matumboni au mwana wa tumboni mwake, maaha, atakapozikwa pamoja na yeye, wa amkanat hayatuhu, na kukawezekana uhai wake. Kama inawezekana kuwa iko hai na yeye amezikwa na mtoto iko tumboni, na inawezekana kwamba iko hai, atafukuliwa. Faslu alisti'anatu arba'u khisal, kutaka msaada katika mambo manne au katika hukumu nne, katika mambo manne na hukumu zake ni nne. Mubaha, msaada, kutaka msaada kuliko kuwa mubaha. Wa khilafu al-aula, na kuliko kuwa ni kinyume na ubora. Wa makruha, na kutaka msaada kuliko kuwa makruhu. Wa wajiba, na kuliko kuwa ni wajib. Falmubaha, isti'ana ambayo ni mubaha, hiya takribu alma'i, likuyakurubisha maji. Ukamwambia kama niletee maji ya kutawadhia hapa, nisogezee hayo maji, ni jambo mubaha. Wa khilafu al-aula, na kinyume na ubora, hiya sabu alma'i, ni kumimina maji ala nahwi almutawaddi, hiyo upande mwenye kutawadha. Bwana nimiminie maji nitawadha, ni kinyume na ubora, utakiwa ufanye vile wewe mwenyewe. Wal makruha, na makruhu, hiya liman, hiya makruhu ni kwa yule ambaye yaghsilu a'dha'ahu, ataosha viungo vyake, kwamba nitawadhishe, sababu yeye bwana mkubwa, waombe mtu akutawadhishe kwa kuosha mikono, kuosha miguu, hii ni jambo makruha. Walwajiba, na wajiba, hiya lilmaridhi, hiyo ni kwa mgonjwa, inda alajiz, wakati wa kushindwa, hawezi kutawadha mpaka atawadhishwe, basi hilo ni jambo lililokuwa wajibu kwa yule aliyekuwa jirani yake kumtawadhisha, kwa yule aliyekuwa anaweza kufanya hivyo kumtawadhisha, amtawadhishe. Wallahu ta'ala a'lam. Tumejaribu kwenda mbio ili tukikamilishe hiki kitabu, lakini kuna mlango az-zaka si mrefu, na mlango wa as-sawm, na kuna mlango wa haji tumesema umeongezwa na nani? Mlango wa haji umeongezwa na mmoja katika muallifin mwenye Kashifatu Saja, ndio aliongeza mlango wa haji, lakini mwenyewe hakuweka mlango wa haji, yeye ameishia mlango wa as-sawm. Kaita zaka kidogo na sawm. Sasa mkisema tumalize sasa hivi mpaka tufike magharibi, sawa. Tukisema tusimame tujimalizie baada ya maghrib, na hatutamaliza. Maswali si kwa vidole. Naam. Maswali yatakiwa yaandikwe, asubiri kidogo basi. Nitakupa sasa kwa jaribio hili tulilofanya na kukisoma kitabu hiki ambacho kina mambo ya tahara, ni arkanu, mambo ya imani na Islam, kisha tahara, kisha sala, kisha az-zaka na as-sawm. Tumejaribu kwenda nacho kwa siku ya leo ili tukimalize katika majalisi tatu, imeshindikana. Na kitabu hiki hakina masaili mengi ukilinganisha na Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya ambayo tumewekea majalisi tano. Majalisi zake masaili yake ni mengi sana. Sasa ili tuende vizuri tusikwame, inshallah tukimaliza leo hii baada ya maghribi matnu ya Safinat an-Naja, itabidi tushike matnu al-Ghaya, pamoja na kwamba itakiwa itangulizwe al-Muqaddimatu al-Hadramiyya, lakini itabidi tusome matnu al-Ghaya wa taqrib. Sawa, tuiangalie itatosha katika majalisi tano. Tulipangia kule majalisi kama sita katika ratiba hii. Abu Anas hajaweka ratiba, nilimwambia sitapishe atundike ratiba hapa, hajaweka tangu jana. Kwa hiyo tumezipanga zile majalis, lakini kutokana na ukubwa wa kitabu Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya na furui zake zilizopo, majalisi sita hazitoshi, tano hazitoshi, tumeweka majalisi tano, na kwenye Ghaya tumeweka majalisi kama sita hivi, na kwenye Umda tumeweka majalisi 11, hazitatosha. Sasa sisi tuende katika Ghaya. Kwa tukirudi baada, tukitoka hapa tukija magharibi, Tutakuja malizia Safinatun Naja, alafu moja kwa moja.